Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu jina ni Ustadh Salim Abdallah na mwenzangu atawajulisha majina yake. Naam, Sheikh.
Naam, assalamu alaikum. Mimi naitwa Salim Mwandonda. Mimi ni somo yake Ustadh Salim Abdallah. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wajulisheni watu au wakumbusheni watu kuhusu mimi hata kama kwa haya moja. Kabla tuanze ama tuendelee, tunakuomba wewe unayetutazama nawe ukawe ambassador ama ukawajulishe na wengine ambao hawajaona video hii, itakufaa siku ya Kiyama inshallah. Leo tunaenda kuwakumbusha Waislamu wenzetu kuhusiana na adhabu za swala. Tunaenda kuwakumbusha kuhusiana na adhabu za swala.
Subhanallah, subhanallah.
Naam.
Sote twajua kuacha swala ni haramu, lakini hatuna helmu ya adhabu tutakayoipata kwa yule atakayeacha swala.
Je, wajua unapotawala kabla ya kulala roho yako huenda kwa Allah
na kusujudu?
Allah atamwamrisha malaika wake asimame kando ya kitanda chako. Kila utakapokuwa unageuka pale kitandani, yule malaika anakuombea maghfira. Kwa hivyo tutawadhe kabla ya kulala.
Naam, twende kuzijua adhabu ambazo atapewa mtu asiyeswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu aliacha swala, mtu anayepuuza swala, Allah subhanahu wa ta'ala atamuadhibu kwa adhabu 15, 6 za hapa duniani,
3 siku anayokufa, 3 siku anapokuwa kaburini, na 3 za siku ya Kiyama. Naam, adhabu 6 za mtu asiyeswali za hapa duniani. Ya kwanza, Allah atamwondolea baraka za maisha yake mtu asiyeswali. Ya pili, Allah atazifuta hairati za watu wema kwenye uso wake mtu asiyeswali. Ya tatu, Allah hatozikubali dua za mtu asiyeswali. Na ya nne, mtu asiyeswali atachukiwa na viumbe vyote. Hizo ni adhabu za mtu asiyeswali za hapa duniani. Kisha ya tano, Allah ampi thawabu hata akifanya vitendo vyema. Allah ampi thawabu anapofanya vitendo vyema mtu asiyeswali. Ya sita, kati ya adhabu za hapa duniani za wale wasioswali, Allah hatomuongeza mtu huyu kwenye dua za watu wema. Wale watu wema wanapoomba ama wanapoombea watu, mtu asiyeswali hatojumlishwa kwenye dua za watu hao. Sasa tuende kuziona adhabu za mtu asiyeswali wakati anakufa. Adhabu za mtu asiyeswali wakati anakufa, atakufa kwenye hali ambayo ni ya kudhalilishwa. Atakufa kwenye hali ya kudhalilishwa. Adhabu za mtu asiyeswali siku ya kifo chake ama siku anapokufa, atakufa ila hali akiwa na njaa. Mtu asiyeswali siku ya kufa ama siku ya kifo chake atakufa akiwa na kiu. Unaambiwa atakufa akiwa na kiu, hata akinywa maji ya bahari saba, kile kiu chake hakitotoka, yani maji yale hatokidhi kiu chake. Huyo ni mtu asiyeswali siku ambayo atakuwa anakufa. Atadhalilishwa, kiu, atakuwa na kiu
na njaa itamkuta.
Naam, adhabu za mtu asiyeswali
akiwa ndani ya kaburi, akiwa kwenye kaburi,
Allah ataamrisha lile kaburi litamfinya, litambana, ha? Litambana kiasi cha kwamba mbavu zake yule mja wa Allah Mbavu zitatangamana, kisha Allah atamrushia moto asiyeswali akiwa kaburini, moto utamkuta. Asiyeswali akiwa kaburini, kutakuja joka, lile joka litatambaa na kumling, yani wallahi, wallahi, joka joka litakubana, joka litakuvunja vunja kila mahali, kila kiungo. Wallahi, ukiwa kwenye kaburi, mtu asiyeswali siku ya Kiyama, mtu asiyeswali siku ya Kiyama, Allah atamburu, yani asiyeswali ataburutwa uso ukiwa uko kwenye makaa, Makaa ya moto, sio makaa tu, mpaka kwenye moto wa Jahannam. Mtu asiyeswali siku ya Kiyama, Allah atamwangalia kwa hasira mpaka ngozi ya uso wake ibubujike, ama mpaka nyama za uso wake zile zianguke anguke, yani sura yote itaharibika kwa hasira ya Allah atakapokuangalia wewe usiyeswali ama mtu asiyeswali. Mtu asiyeswali siku ya Kiyama, Allah atamwamrisha atupwe motoni siku ya Kiyama hiyo, mtu asiyeswali. Naam, mtu asiyeswali swala ya fajr ama wale wasioswali swala za fajr, basi Allah zile nuru za nyuso zao huondolewa na Allah, ama Allah huondolea nuru za nyuso zao watu wasioswali swala za fajr. Mtu asiyeswali swala ya dhuhur ama wale watu wasioswali swala za dhuhur, basi Allah huondolea baraka za mapato yao. Ha? Hata mtu hawe na mamilioni ya pesa, basi Allah humuondolea baraka za yale mapato yake mtu asiyeswali swala za dhuhur ama swala ya dhuhur. Na mtu asiyeswali swala ya hasri ha? Ama watu wasioswali swala za hasri, basi Allah huondolea nguvu za miili yao ha? Nguvu za miili yao huondolewa na Allah kwa yule mtu asiyeswali swala ya hasri. Na mtu asiyeswali swala za magharib ama mtu asiyeswali swala ya magharib, basi Allah mtu huyu huwa anamfanya asifaidike kwa watoto wake, ama hatopata faida kwa watoto wake. Hatofaidika mtu huyu asiyeswali swala ya magharib, hatofaidika kwa watoto wake, hatopata faida kwa watoto wake. Mtu asiyeswali swala ya ishai ama watu wasioswali swala za ishai, basi wanapolala wanakosa amani. Ule wakati wanapolala huwa hakuna amani. Mtu anayekosa ama asiyeswali swala ya ishai, basi huwa hapati amani wakati anapokuwa amelala.
Isha Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wakati kunaadhiniwa ama wakati wa hadhana, unatakikana wewe Muislamu uache kitu unachokifanya, kitu chochote, hata kule kusoma Qur'ani kwenyewe. Adhana hiyo unasikia hadhana, acha kitu unachokifanya, kitu chochote, hata kama unasoma Qur'an umetakiwa kuacha
wakati wa adhana. Kuna hadhiniwa, wewe uko kwenye gumzo, wallahi hata atakayekuwa yuko kwenye mazungumzo wakati wa hadhana hatoitamka kalma wakati anapokufa yeye, hatoitamka kalma. Na yule ambaye anasikiliza mziki wakati wa hadhana hatotamka shahada wakati anapokufa. Kuna mziki unalia, unasikiliza mziki wewe na adhana inaadhiniwa, uko bizi na mziki wako, hautotamka shahada wakati unapokufa. Naam, hiyo ilikuwa kukukumbusha wewe Muislamu mwenzetu kuhusiana na adhabu za mtu anayeacha swala. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Mimi ni Sheikh Salim Abdallah na mwenzangu
na mimi naitwa Sheikh Salim Mwandonda.
Shukran. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare na kucomment. Hii ni Romancer Youth Empowerment. Ramadan Karim wa Saum Makbul.